Lakini kila jambo lina mwanzo wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, kimsingi tumekuwa na mpango ambao ulianzishwa na serikali yenyewe, swala la elimu jumuishi Tanzania ambalo lilianza mwaka 2007. Sisi kama wadau tukaona ni njia sahihi kabisa kuendeleza kusukuma gurudumu hilo la serikali, lakini tukamshukuru ama tukashukuru serikali ikaliona umuhimu wake, tukawa na maafisa elimu maalum, lakini pia idadi ya walimu wa elimu maalum ikaongezeka. Kwa hiyo tunaona kwamba juhudi zinafanyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, sio hilo tu, tulikuwa miaka hiyo tunaanza tulikuwa na Mgeza Mseto tu kama shule ya elimu maalum na Mgeza Viziwi, lakini tunapozungumza hapa halmashauri nyingine zimeanza, lakini pia na vitengo vimeongezeka, na si vitengo tu, pia hata na shule nyinginezo zimeanza kuwapokea watoto wenye ulemavu. Kwa maana ile dhana ya wazazi kuficha watoto nyumbani, sisi kwa upande wa TEKRA kwa eneo ambalo tumelifikia tunasema imepungua. Mheshimiwa mgeni rasmi, shirika la TEKRA limekuwa likifanya maeneo mbalimbali kwa sababu ya utengamao wa watoto. Kwenye swala la hali ya ulemavu tunalizungumzia katika CBR concept kwamba CBR ni utengamao wa kijamii. Kwa hiyo ile inakuwa na mambo mengi sana, kuna elimu, kuna afya, kuna masuala ya uwezeshaji kijamii, kuna utengenezaji wa masuala ya kiuchumi na maendeleo. Kwa hiyo masuala hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, yote huwa tunayabeba pale fursa inapokuwa imepatikana. Nakumbuka tulikuwa kwenye kipindi cha corona mwaka 2019, kama shirika la TEKRA tulifanya jambo na Tumaini ilikuwa miongoni mwa shule zilizonufaika na hiyo sehemu. Lakini pia Tumaini na Mgeza Viziwi tumekuwa tukifanya nao kazi, Lea Maolo A tumekuwa tukifanya nao kazi, Rubari tumekuwa tukifanya nao kazi, lakini pia Mgeza Mseto ni shule kongwe sana ambayo tumeanza nayo, mambo mengi tumeyafanya pale. Kwa hiyo siku ya leo wakati tunafanya juhudi hizi tuliona hizi shule ambazo tumekuwa tukifanya nazo ndio zinao watoto walengwa ambao wana mahitaji hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa hiyo jukumu la kwanza lililoanza ilikuwa ni kufanya ubainishaji wa mahitaji ya msingi ndani yake. Kimsingi watoto wote wenye ulemavu ni wahitaji. Watoto wote wenye ulemavu ni wahitaji, lakini katika uhitaji ule watoto wanatofautiana. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia ule umahususi, yani ile vulnerability ya kila mtoto ambayo ikizidiana na nyingine. Siku ya siku tulikuja na idadi ya watoto 50, kwa maana Bukoba vijijini kutoka zile shule, lakini Bukoba DC kutoka zile shule. Lakini pia tulienda mbali zaidi katika shule mojawapo ilikuwa na watoto wa darasa la awali ndio inafikisha ile idadi. Kimsingi tukaona kwamba kuna uhitaji wa kuona watoto wadogo ambao ni viziwi, tukaona kwamba bado wana namna ya kulelewa, tukaona kwamba au tutachukua kama kundi, lakini kwa darasa lile lile la awali. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye idadi hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tukabaini wapo watoto wanaohitaji kusukumwa kwenda mbele zaidi kwa maana ya kuingia darasani kupata elimu, lakini wengine wana matarajio ya kuhitimu darasa la saba, kwamba anapokuwa anahitimu basi anaweza akapata ile nyenzo ikamsogeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni vijana wanne watano ambao watapata hizo nyenzo saidizi kwa maana ya magurudumu, baiskeli za magurudumu matatu pamoja na kiti mwendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ufafanuzi mwingine wakati tunakabidhi tutautolea pale namna zilivyo. Kwa hiyo hao vijana wanatoka katika maeneo tofauti kwa upande wa Bukoba DC na Bukoba MC, lakini pia na kijana mmoja ambaye anatoka katika wilaya ya Misenyi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika zoezi la ubainishaji wa walengwa yalibainishwa na kuchambuliwa mahitaji ya kila mlengwa kama nilivyotangulia kuzungumza hapo awali, na baada ya ubainishaji mahitaji hayo zilipatikana jozi. Pia tuliona kwamba kuna baadhi ambao uhitaji wao baada ya kuzungumza na mlezi na mtoto mwenyewe ilijulikana kwamba kuna wale ambao wengi wao hawana viatu vya kwenda kuvaa wakati wanaenda shuleni, ama vinapungua ama hali iliyokuwa nayo. Kwa hiyo zikapatikana jozi 38 za viatu kwa ajili ya wanafunzi hao, zikapatikana sare 40 kwa wanafunzi hao, zikapatikana baisikeli tano kama nilivyozitaja, madaftari kwa baadhi ya wanafunzi na vifaa vya kutumia kwenye kujifunzia kwa darasa la awali na Mgeza Viziwi kama ambavyo nimejaribu kuzungumza. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio yetu tunasema kwanza, lengo la ubainishaji wa wahitaji na mahitaji yao yalifikiwa, lakini pia walengo wamekabidhiwa vifaa na nyenzo saidizi. Naamini zoezi hili linakuja kufanyika kwa kuwa Mheshimiwa mgeni rasmi umefika. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme kwamba katika kufanya hilo zoezi ama katika kuwepo kwa TEKRA miaka yote tumekuwa tukipata ushirikiano wa wadau wengi uliokuwa wa kutosha.
Niseme kwamba changamoto ambayo imekuwepo tunaisema kwamba ni changamoto kwa sababu inaweza ikatatulika, kwamba wapo walengwa wengine wenye changamoto zaidi zinazohitaji mpango zaidi. Hiyo ni changamoto kwa sababu kwa wanafunzi 50 maana yake ni zaidi ambao wamefikiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme kwamba sisi kama TEKRA tunasema kazi inaendelea, tunazidi kuwepo na tutakuwepo, na tunapokuwepo tunaamini kwamba watoto wetu, wanafunzi wetu wananufaika na uwepo wa shirika la TEKRA.